Nilipata simu kutoka kwa majirani wa huyu mama ambao waliniomba, Bwana Geah, njoo, kuna mama mwenzetu tunaomba uje umsaidie, ni mgonjwa na mume wake hana uwezo. Kwa hiyo nikafika pale nikaenda kuzungumza na huyu mama, na kama unavyomwona hali yake kiukweli anaumwa na anahitaji msaada. Anasema ni baada tu ya kujifungua ndo tumbo lake lilianza kuvimba, kujaa, na baadaye akaambiwa kwamba tumbo limejaa maji. Kwa hiyo alikuwa anahitajika matibabu, lakini anadai kwamba mume wake hakuwa na uwezo wa kuendelea kumtibia mke wake. Kwa hiyo yupo tu. Tangu alivyoenda hospitali mara ya kwanza, alivyopewa hizo dawa, alivyokunywa, basi hakwenda tena. Kwa hiyo yupo tu hapo anaendelea kuumwa. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, nimemleta hapa, nimemleta kwenu ili tuweze kumsaidia aweze kwenda hospitali na kupata matibabu.
Nilijifungua mwaka jana. Nilipojifungua baada ya miezi 3 nikaanza kuumwa, tumbo likawa linajaa maji, nikaambiwa tumbo linajaa maji, tukaenda hospitali nikapata dawa lakini hazikusaidia kitu, nikawa nimerudi tu nyumbani. Tumbo liniambia tu linajaa maji, lakini ikawa ameniambia na moyo umetanuka kipindi nilipojifungua. Lakini waliniambia kwamba wanitoboe maji tumboni. Sasa mume wangu akawa hana kipato, akawa nipo tu. Waliniambia 500,000 sijui walivyosema. Mume wangu anajishughulisha na kigenge tu. Ana biashara zenyewe hamna sasa hivi. Kwa hela yote inaishia kwenye labda anunulie maziwa asubuhi na mtoto kama unavyomuona ana mwaka na miezi 2. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu waweze kunisaidia niweze kutibia ili niweze kulea watoto. Na watoto 4, mmoja yuko form 3, mwingine yuko la 7, mwingine yuko la 5 na huyu mdogo. Ila ndugu zangu wenyewe hawana uwezo, sina hata mtu wa kunisaidia hapa nilipo. Mamangu mzazi ni mlemavu wa mguu, kwa hiyo hawezi kuja kunisaidia. Sawa. Watanzania nilikuwa naomba mnisaidie, napitia kwenye wakati mgumu sana, kulala kwenye shida, nikitaka kugeuka siwezi, yaani nikitaka kunyanyuka hivi siwezi, nipate balance ndio ninyanyuke. Nilikuwa naomba mnisaidie, yoyote mwenye chochote. Namba yangu ni 0685 38 0956. Esther Martin Kilimba.
Ni hayo tu kutoka kwa huyu mama. Yaani shida yake kama alivyokuelezea ni hiyo. Kwa hiyo anahitaji tu apate pesa ili arudi tena hospitali akaanze kufanyiwa vipimo upya na kupatiwa matibabu. Sasa namba yake ameitaja, lakini mimi nakutajia tena hapa. Namba yake ni 0685 380 956. Hii ndio namba yake ambayo kama una sadaka yako au una chochote unataka kumtumia kwa ajili ya kuongezea matibabu yake, jina litatokea Esther Kilimba, ndio jina ambalo linatokea kwenye usajili wake wa hii laini yake. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia ili aweze kupata matibabu. Fanya hivyo, najua kwa pamoja tunaweza kumsaidia huyu mama na akapata uzima. Kama akifika hospitali akienda kuonana na wataalamu, wakimpa tiba nzuri na uhakika kabisa atapona na ataendelea kuangalia watoto wake kama zamani.
Anakunywa tu uji, saa nyingine maziwa anaweza akapata, saa nyingine hamna. Anakunywa tu uji wa kawaida.
Sisi kina mama tuliopo hapa tunaishi Ubungo Plaza, maeneo ya Ubungo Plaza. Huwa tuna tabia ya kushirikiana na tunakutana mara kwa mara kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu katika mambo mbalimbali ya kijamii. Neema Tuseme ni jirani yetu, alikuwa kwenye kikundi chetu pamoja na mume wake ambaye ana genge eneo ambalo tunaloishi sisi kina mama. Tulipata taarifa wiki iliyopita kwamba amezidiwa, ingawa tulikuwa tunajua kwamba alijifungua toka mwaka jana, lakini hii hali aliyokuwa nayo tulikuwa hatujaijua kabisa. Baada ya kupata hiyo taarifa, tulichagua baadhi ya kina mama wakaja nyumbani kwa Mama Neema hapa kwa ajili ya kuangalia hali yake na maendeleo ya afya yake pamoja na familia. Wakakuta kwamba hali sio nzuri, kwa hiyo tuliitana. Baada ya kuitana, tukaamua kwamba tutafute njia sahihi ya kuweza kumsaidia. Mama Abu aliweza kupata namba yako dada Gewe ili uweze kutusaidia, Watanzania waweze kutusaidia. Vile vile na sisi tumeanza kuchanga michango yetu kwa ajili ya kumsaidia Mama Neema.
Namfahamu akiwa na afya yake njema. Hii hali alionayo mimi nimeiona leo, nimesikitika sana. Ukimwangalia huyu mtoto huwezi ukajua ukafikiria kwamba ana mwaka na miezi, amesema ana mwaka na miezi miwili.
Anaenda mitatu.
Kwa kweli afya yake sio nzuri kama unavyomuona huyu mtoto. Yaani utafikiria na miezi 3.
Kwa hiyo shime wa Tanzania wenzangu, naamini kabisa kwa pamoja tunaweza sana. Kikubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu. Wewe unapitia pitia humo.